Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
Siku Mungu amekupa fursa ya kumsaidia mtu aliyekuwa amekwama, anahitaji chakula, anahitaji hela, ukampa. Lakini ukitoka pale unasema kama si mimi watoto wa Redio wangesoma. Unatukua utukufu wa Mungu. Mungu amekupa hela zile uwe mfanyakazi wake ama mlinzi, si kwa nguvu zako ati unaweza kutengeneza hela. Unaweza panda mbegu kwa shamba na Mungu akakataa zimee. Kuna wakulima hapa? Unaweza fungua biashara yako ukashinda hapo siku nzima, hakuna mteja mmoja atakuja. Kama si Mungu, hakuna lolote unaloliweza wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Yakobo 1:17 inasema, kila kipawa chema na kila zawadi kamili hutoka juu kwa Mungu. Hakuna kipawa ulicho nacho wewe ambacho umejiundia mwenyewe. Mchezaji vyombo ni Mungu amekukarimia, sio kwa sababu ulienda shule ya kujifunza. Ni Mungu aliweka kipawa ndani yako na sasa ana kiperfect saa ile unafanya mazoezi. Uimbaji sio wewe umejitengenezea. Mungu ameweka ndani yako kipawa na ile shauku, na unapoendelea kupractice ndiposa anazidi kuchochea kipawa kile. Walimu, kipawa ulipewa na Mungu, si ati ulienda shule ya walimu ukawa mwalimu. Hiyo ni ministry Mungu amekupatia, endelea kuichochea. Wajenzi wako hapa, tunajua kwamba kuna watu Mungu alipatia vipawa vya ujenzi na kutengeneza vitu, si kwa sababu ati umejifunza, hapana. Ni Mungu amekupa kipawa kile, na katika kipawa kile unastahili kumtukuza Mungu aliye juu ili aweze kujitukuza yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunapohubiri hapa si kwa sababu tulizaliwa tukiwa wahubiri, hapana. Mara nyingi ninaposimama hapa, wakati mwingine niko na uoga mwingi, sijui nitasema nini. Hata kama nimeandika notes zangu, nisipomtegemea Mungu siwezi kuhubiri. Mchungaji anajua hilo. Tusipomtegemea Mungu hatuwezi kusema chochote hapa, kwa sababu yeye ndiye atafungua mawazo yetu na kutujaza na neno lake ili tukaweze kulitoa sawasawa na jinsi anavyolitaka lifikie watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunaposimama kuhubiri, tunamrudishia Mungu shukrani na utukufu kwa jinsi anavyotenda na kuturuhusu kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, ili wewe na mimi tuweze kuepuka hatari ya kuguza utukufu wa Mungu, inafaa tujifunze kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 30 Yohana 3:30 alisema ati mimi nipungue, yeye aongeze. Na kuna mwimbaji ameimba hivyo, mimi nipungue, wewe uongezeke. Wacha tusome. Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Katika kila jambo tunalolitenda, tumwache Yesu azidi kuonekana na sisi tuzidi kupungua. Katika matoleo yetu, yeye aongezeke, sisi tupungue. Katika maombi yetu, Mungu Yesu aongezeke, sisi tupungue. Katika maongezi yetu, yeye aongezeke, sisi tupungue. Bwana Yesu asifiwe. Taji la pili ni taji la dhahabu, na hii ni kwa ajili ya kuragamia kile kilicho cha Mungu. Na tutatoa mfano wa dhambi ya Akani. Akani katika Yoshua 7 tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wamevuka Yordani, sasa wamekabiliana na kuta za Yeriko, na Mungu akaziangusha kuta zile pasi na wao kuinua mkono wao. Walizunguka tu kuta zile siku 7 mara 7 kila siku, na Mungu akaporomosha kuta zile. Na Mungu alikuwa amesema, mtakapoingia katika mji ule, nitakapoangusha kuta zile, chochote kilichoko katika mji ule ni cha Mungu, kiwekwe nadhiri kwa Mungu, kiwekwe kwenye ghala za Mungu. Lakini kulitokea mtu mmoja anaitwa Akani. Mtu yule alipofika mahali pale, akaona joho nzuri, akaona shekeli nzuri 200, akaona dhahabu, akajichukulia akaficha kwake. Na alipoficha kwake, wakatoka waende kupigana na mji wa Ai, kakijiji tu kadogo, hakana protection yoyote, lakini Mungu alitoka katikati yao. Sijui wewe umejifichia nini ambayo hustahili kujifichia, ambacho Mungu hajakuruhusu kuchukua na kujifichia. Ni nini kile umejifichia? Kwa sababu kitaathiri jamii nzima, kitaathiri kanisa nzima. Tunaona kwamba Akani alipojifichia vitu vile, walipoenda kupigana na mji wa Ai, walipigwa wakakimbia. Na Yoshua akalia mbele za Mungu, akamuuliza Mungu, imekuwaje umenipa ushindi mkubwa kupita kuvuka Yordani, umenipa ushindi mkubwa kuangusha kuta za Yeriko, na sasa haka kakijiji kadogo kametupiga, tumekimbia. Mungu akasema, kuna dhambi katikati yenu, kunaye mtu katikati yenu ameguza kisichoruhusiwa. Sijui wewe umeguza kitu gani? Maybe jisearch tu wewe mwenyewe, jichunguze katika roho yao, ni kitu gani kile nimekiguza ambacho kinaleta athari kubwa katika jamii yangu, katika kanisa, katika mji wangu. Ni kitu gani kile nilichokiguza ambacho Mungu hajaniruhusu niguze? Katika Matendo ya Mitume pia kuna mtu mmoja na mke wake, tunawajua, Safira na nani? Anania na Safira. Wameuza ploti yao na wakasema, wacha tufiche pesa kidogo, halafu tupeleke hizo zingine. Hiyo ploti ilikuwa yao, si ilikuwa yao? Pesa si yote ilikuwa yao. Kwa nini wanaficha? Si wangesema Paulo, tumeuza shilingi 50,000 lakini tumechukua 5,000. Lakini walisema hiyo tumeleta ndio yote, ndio basi.
Nini ilifanyika? Alianguka mbele ya madhabahu, chini ya miguu ya Paulo. Waliguza kisichoruhusiwa. Hebu jiulize wewe umeguza nini?